Labda nizungumze kuhusu mashamba darasa ambayo tumeyafanya katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Morogoro. Na maeneo yote ambayo tumeweka mashamba darasa, wakulima wamepata fursa ya kuchagua mbegu ambazo wanaziona ni bora kuliko zingine. Lakini kwa eneo hili la Mvomero, kwa wakulima hapa mahali ambapo tupo sasa hivi, wakulima wameonyesha kwamba wanaikubali zaidi mbegu ya aina ya Komboka, na wametoa sababu zao kwamba inakomaa mapema, lakini pia wameweza kuona kwamba inapacha vizuri na inaweza ikawapa mavuno mengi zaidi, na hii inaweza kupelekea tija na kupata kipato kikubwa kati na ambacho kinaweza kikawasaidia kuboresha maisha yao ya kila siku. Lakini pia kuna mbegu za aina mbalimbali ambazo tumeziona mahali hapa, nazo pia walizisifu. Baadhi yao wakasema Super nayo pia, baadhi ya wakulima ambao wanapita hapa wamejifunza na kuona kwamba Super pia inafanya vizuri. Lakini kuna mbegu aina ya Saro, wao ilikuwa pia ni pendeleo lao mwanzoni kwamba kwa sababu mbegu hii pia inazaa sana, basi ni nzuri katika soko. Kwa hiyo kwa eneo hili naweza nikasema mbegu ambazo wamezitaja hapa ni mbegu za aina tatu, nikianza na mbegu aina ya Komboka, lakini pia wakaenda kwenye Saro yani TXD 306, na vile vile mbegu aina ya Super nayo imetajwa ni kama miongoni mwa mbegu ambazo zinafanya vizuri katika eneo hili. Tunawahamasisha kupitia njia mbalimbali. Tunafanya kazi kwa ushirikiano na mabwana shamba kwenye maeneo yote. Mabwana shamba ni mawakala wazuri wa kupeleka taarifa kwa wakulima, kwa sababu wao wanatumika kama walimu wa wenzao. Lakini pia baadhi ya wakulima tumewapa mafunzo. Tumewapa mafunzo ambayo yamepelekea wao nao kuwa wataalamu. Na maana kwamba wao wana nafasi sasa ya kuhamisha ule utaalamu ambao walipata kwenye mafunzo yetu na kuwapelekea wakulima wengine. Na hii inasaidia sana kwa sababu mkulima anapojifunza kutoka kwa mkulima mwenzie, ni mtu ambaye wanafahamiana, wamezoeana, basi anakuwa na nafasi bora zaidi kuliko ambavyo hata akipewa na mtaalamu mwingine. Lakini kupitia haya mashamba darasa pia tuna watu wa media, kuna watu wa vyombo vya habari wanasaidia pia katika kutangaza na kuhamasisha matumizi ya mbegu bora za kilimo. Na sisi pia wenyewe kama wakala wa mbegu za kilimo, ukiacha njia hizo nyingine zote, lakini tumefungua milango kwa wakulima kupata mbegu hizi kwenye maeneo mbalimbali, kwa sababu sisi tuna kanda mbalimbali, tuna vituo kwenye kanda zote za nchi hii, na kwenye kila kanda tuna nafasi ya kuwahudumia wakulima ili waweze kupata mbegu bora. Katika kila vituo tuna wataalamu wetu ambao wanasambaza elimu hii na wanatoa elimu hii kwa kuhakikisha kwamba wakulima basi wanakwenda kuitumia ili waweze kufanikiwa katika shughuli zao za kilimo.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru wenzetu wa ASA, Wakala wa Mbegu Tanzania, kwa kuwashirikisha wakulima katika kuandaa mashamba darasa haya zao la mpunga, ambayo sema kweli kama wenyewe mlivyoona ni mashamba ambayo yamepandwa katika utaratibu wa kushirikisha wakulima, na wakulima wenyewe wamefurahia kuona matokeo ya mashamba darasa haya. Na mashamba darasa haya kama ilivyo jina la mashamba darasa, ni somo kwa wakulima hawa walioanzisha mashamba darasa, lakini pia ni shule au ni darasa kwa wakulima wale wengine ambao hawako katika vikundi hivi ambavyo vimefanya mashamba darasa. Na wakulima wenyewe wamesha toa maelezo kwamba licha ya wao kushiriki katika mashamba darasa haya, wamepata wakulima wenzao wengine ambao wamekuja kujifunza na kuona mbinu gani zinatumika katika kufanikisha uzalishaji wa tija wa zao la mpunga. Na maeneo haya katika eneo hili imefanyika katika wilaya mbalimbali. Kwa mfano wilaya ya Morogoro vijijini mashamba darasa yamefanyika, wilaya ya kule Kilombero yamefanyika, wilaya ya Malinyi yamefanyika. Kwa ujumla katika mkoa wote wa Morogoro kwenye zile skimu za umwagiliaji mashamba darasa haya yamefanyika. Labda tu nitoe tu rai kwamba wakulima ambao watapata nafasi ya kutembelea katika maeneo hayo ni waombe watembelee katika maeneo hayo ili waweze kujifunza kwa urahisi zaidi. Na taasisi zile ambazo zinafanya maonesho mfano katika Nane Nane, basi na zenyewe zitoe mashamba darasa madogo ya mfano ambayo Wale wakulima ambao hawajapata fursa pia ya kuweza kutembelea katika maeneo mengine yale ya umwagiliaji, basi waweze kuona namna gani zao la mpunga linaweza kuzalishwa kwa tija kuliko ilivyo zamani na kuliko ilivyo sasa.
Kwa jina naitwa Belta Frederick Ndikwege, ni mkulima kiongozi kutoka skimu ya Njagi. Nimekuja Msolwa kujifunza jinsi ya uandaji wa mbegu na kuangalia mashamba darasa. Kwa kule kwetu hii nahisi ni Saro 5. Kwa udongo ule wa kwetu Saro 5 imefanya vizuri kuliko huu udongo hapa Msolwa. Mategemeo yetu kwa sisi tuwe wazalishaji wa mbegu bora na kwa wingi, kwa sababu mbegu ndo kila kitu. Mbegu bora wana skimu au wana umwagiliaji wa kwetu wanapenda mbegu bora. Tunataka tuzalishe Saru kwa wingi kwa sababu ni mbegu ambayo wameichagua na kuiona kwao ina tija. Tunataka tuzalishe kwa wingi ili wakulima wote iwatoshe na iwafikie.
Naitwa Eliakim Nyamoga, ni mwenyekiti wa kikundi cha vijana. Kikundi chetu kinaitwa Kazamwendo, natokea skimu ya Njagi. Nimekuja hapa Msolwa kwa lengo la kujifunza kwamba tuone wenzetu jinsi ya uzalishaji wa mbegu kupitia huu mradi wa ASA ambao pia ni kama mawakala wa mbegu Tanzania. Pamoja na kuona mazingira na mashamba darasa jinsi nilivyoona, kuna utofauti kidogo na kule kwetu kwamba ASA wametusaidia sehemu kubwa, kwa sababu mwanzo tulikuwa na mbegu aina moja tu, lakini wao wanajitahidi kuona jinsi gani kutokea kila aina ya mbegu tuone ni mbegu ipi ambayo inaweza ikatufaa kwa ajili ya kuongeza tija, yaani kipato. Wito wangu kwa serikali ni kwamba bado sisi kama wakulima tuna changamoto nyingi. Kwa hiyo kupitia hizi mbegu ambazo tunazipata kwa wakala wa mbegu ASA, na tunaenda kufanya vizuri mashambani, lakini zipo changamoto zikiwepo za miundombinu, kwa mfano barabara, lakini pia mifereji kwa maana ya miundombinu, lakini pia vitendea kazi kama vile tawasila, matrekta na combine zile harvester. Kwa hiyo unaweza kaona mkulima analima kwa tija, mwisho wa siku tukifika kwenye kuvuna tunapambana na changamoto kwamba sasa uvunaji unakuwa shida, unakata tu kwa mkono. Kwa hiyo tukipewa nyenzo, nafikiri tutakuwa tumejikwamua katika kilimo kwa ujumla.
Naitwa Tesfori Matias Danda maarufu Matokeo. Mbegu zilizoko kwenye shamba darasa letu kuna Tai, kuna Super na Saro 5. Kifupi, kilimo ni kizuri. Mbegu niliyoikubali mimi kama mkulima na kijana mdogo ni Saro 5 kwa sababu imefanya vizuri zaidi kwenye shamba darasa letu, japo na nyingine zimefanya vizuri zaidi. Kwa mimi, kwa kijana nilopata elimu, na waomba na wakaribisha na vijana wengine wajiunge na kilimo, kwa sababu kilimo ni uti wa mgongo na kilimo ni kizuri, kinaniokoa kwenye mambo yangu binafsi. Kwa hiyo nawakaribisha na watu wengine waje kulima, hasa vijana, hususani vijana wadogo wadogo wanajihusisha na wizi na kamari. Kwa hiyo wajiunge kwenye kilimo ili waweze kufaidika na manufaa ya kilimo.
Jina naitwa Zainabu Maganga, natokea kijiji cha Njagi, skimu ya Njagi, katika kikundi cha Kaza Mwendo. Sisi hapo mara ya kwanza tulikuwa tunalima kilimo cha mazoea, tulikuwa tunamwaga, lakini baada ya kupata elimu tukaanza kulima kwa mistari, tunapanda na kuweka mbolea tofauti na zamani. Tangu tuanze kuweka mbolea tunaona tunapata mafanikio mazuri kuliko mwanzo. Na kingine umeelezea juu ya masoko. Kwa mfano sisi pale Njagi tunalima mbegu. Mwanzo kabisa tulikuwa tunalima mbegu nyingi mchanganyiko, lakini baada ya kupata elimu tumegundua kuwa ukilima mbegu moja, yani aina ya Saro 5, hata kwenye soko inakuwa rahisi. Kwa mfano pale kwenye ukoboaji, ukiwa unalima mbegu aina moja unakoboa na mchele unagrediwa vizuri, tofauti na kuchanganya mbegu. Yaani kwanza naipenda kuipongeza kwa kutuletea elimu ya mara kwa mara, na tumekuwa sasa wabunifu wa kilimo, tuseme tumekuwa walimu.
Tumelima kwa muda mfupi huo, yani hata hivyo tungejua tangu mwanzo tungeanza kulima hivyo mpaka sasa tungepiga hatua.
Mimi kwa majina naitwa Anita Israel Mabena, ni mkulima kiongozi wa kijiji cha Njage. Baada ya kujifunza kilimo bora Mkindo, nilirudi nikaitumia ile elimu kadri nilivyofundishwa. Kabla sijapata elimu ile, nilikuwa nalima eka moja napata gunia 28, nimejitahidi sana 30. Lakini baada ya kwenda Mkindo na kupata elimu ya kilimo bora ambayo ni Shadidi, nikarudi nikatumia zile kanuni bora za kilimo. Kwa kweli kwa msimu wa 2015 2016 nimefanikiwa kupanda, nilipata gunia 45 kwa eka moja.
Katika skimu yetu ya Njage, uzalishaji kwa mwaka 2015 2016, takwimu zilizoonyeshwa kwamba ni kwamba uzalishaji wa tija kwa eka tumefikia tani 5, lakini mkulima mmoja ambaye ni Mama Shadidi alifikia kuvuna gunia 45 zenye uzito wa kilo 100 ambao sawa na kilo 4500 kwa eka, ambao kwa hekta ni sawa na kama tani 10, ambao ni uzalishaji ambao kwa mkulima ambaye anaitwa Mama Shadidi ameonyesha kuwa ni mkulima bora katika skimu yangu ya Njage. Na kwa sasa wastani wa uzalishaji katika skimu ya Njage ni toka gunia 20 za kwa chini, na uzalishaji wa tija ya juu umefikia gunia 37 za debe 7 ambazo zina uzito wa kilo 100.
Kikundi cha Changamoto kipo katika kijiji cha Msolo Jamaa, katika kata ya Sanje, wilaya ya Kilombero. Ndugu mgeni rasmi, kikundi hiki kilianzishwa mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2017 chini ya wakala wa mbegu ASA kwa lengo la ulinganifu wa mbegu mbalimbali za mpunga. Ndugu mgeni rasmi, kikundi hiki kilianza na idadi ya wanakikundi jumla vijana 20, ambapo kati yao wanawake 8 na wanaume 12. Ndugu mgeni rasmi, kati ya idadi hiyo wanakikundi saba hawakuweza kuendelea kuwa wanakikundi na hivyo kuifanya idadi yetu kupungua na kubakia wanakikundi 13, yaani wanawake 4 na wanaume 9 ambao hai hadi hivi sasa. Ndugu mgeni rasmi, kikundi hiki kimesimamiwa na wakala wa mbegu ASA kwa lengo la kuwafanya vijana kuipenda kilimo baada ya kuona kinalipa. Ndugu mgeni rasmi, ASA waliweza kutoa mbegu aina mbili ambazo aina 4 jamii ya Nelika kwa ajili ya nchi kavu na aina 9 za mbegu kwa ajili ya kulima mabondeni, zikiwemo za kisasa na mbegu za kienyeji, ambapo mbegu zote hizi ziliweza kupandwa kwa vipimo sawa katika ploti zilizolingana kwa lengo la kupata uwiano kati ya ploti na ploti, mbegu kwa mbegu. Ndugu mgeni rasmi, lengo lingine la ASA lilikuwa ni kufanya vijana kufanikiwa kufanya kilimo cha kisasa badala ya kilimo cha mazoea, yaani kilimo cha kienyeji ambacho hakilipi. Lakini pia kuwafanya vijana kubaki vijijini kushughulika na kilimo badala ya kukimbilia mjini. Ndugu mgeni rasmi, katika utangulizi huu mbele inayofuata ni changamoto. Ndugu mgeni rasmi, kikundi chetu katika maandalizi ya jaribio la mbegu kimeweza kupambana na changamoto ya eneo ambalo limetumika kufanya majaribio kuonekana kuwa na udongo usiofaa, lakini pia tatizo la eneo Kutosawazishwa vizuri, hali ambayo imesababisha ugumu katika suala la kuingiza maji katika baadhi ya vijaruba. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine ni ukosefu wa mitaji ili kuweza kupanua kikundi licha ya juhudi ambazo tumepanga kuzifanya ili kuhakikisha kikundi chetu kinakuwa cha mfano.